TiTi Nagwala, kabla sija kuruhusu Titi uondoke, tutakuwa tunasema mengi katika vipindi vyetu vijavyo. Lakini labda hili unalionaje, unalizungumziaje kwamba mbali na redio, kuongoza vipindi kwenye redio, unakwenda vilabuni, kwenye mabaa yale, unatumbuiza watu na MC, vipindi vyako pia vya rumba namna gani upande wa runinga, YouTube uliacha?
YouTube kidogo kwa sababu ya sheria za YouTube kidogo, kwa sababu wanataka sana wameangazia ama kuegemea wale watunzi wenyewe.
Na mziki?
Na unajua miziki pia ya rumba watunzi wenyewe wengi hawapo.
Naam.
Kwa hivyo kidogo kunaleta tafash pale, hakimiliki, So kuna mambo mengi pale.
Ile hakimiliki eh?
Ila kwenda vilabuni mimi ninaenda tena sana. Kwa sababu hapo ndipo ninaweza kukutana moja kwa moja na wale mashabiki wangu. Na nitakuwa natembea hivi karibuni. Sasa in fact tarehe 4 nitaanza rasmi, kwa sababu kwa kipindi kirefu nimekuwa nimetulia. Sasa naona COVID kidogo imeanza kutulia kidogo, na mimi pia najituma. Nitakuwa Jumamosi tarehe 4 Agosti nitakuwa mji wa Kitale.
Manake nilikuwa nataka kuulizia labda maazimio yako, mambo mapya unayoleta kwenye kipindi hiki, ndo hayo umeanza tarehe 4 ni Septemba hiyo.
Tarehe 4 Septemba, tarehe 4 Septemba nitaanza na Kitale, kisha nitakuwa naelekea nafikiri ni Garissa. Baada ya hapo watu wa Mombasa wanataka sana, wanasema na wasahau. Nitakuwa nafanya hivyo na kutakuwa na msururu wa shows ambazo nitakuwa nakutana. Na ninapoenda sehemu yoyote siendi vilabuni peke yake. Na hakikisha kwamba nimeenda katika boma za watu, na hakikisha nimeingia makanisani, na hakikisha kwamba nimekutana na mahaluki, ili ninaporudi angalau nimeweza kugusa wawili watatu.
Na unawataja wanafurahi kweli kweli.
Ndio. Sana.
Ukitaja kwamba Elfa Somuna ndio ukiwa ahasalame kule hatawahi badilisha.
Mwenyewe atabaki pale pale.
Afu nyingine pia unanichukua na kubebea mkoba.
Haina neno. Haina neno.
Bora mimi nipate
Lakini wewe wajua, bora upate nini?
soda. Mambo mengine sio yangu yale. Tonton School sio yangu.
Tuelea pamoja tu. Hata mimi hapo hapo.
Ugusi kabisa.
Sigusi. Na wala sijawahi gusa. Na wala sihukumu wale wanaogusa. Bwana.
Aha.
Ndio.
Kabla tuondoke Titi, labda na kabla hujatoa ushauri Titi, unazungumziaje hiki kipindi kifupi wakati ulikuwa huna ajira?
Mama yangu.
Wakati ajira imekatika, labda ilikuwa kuwaje, kipindi hicho kilikuwa kuwaje, ulijikimu namna gani Titi?
Mwanzo, kosa ajira ujue mkeo.
Eti nini?
Kosa ajira umjue mkeo.
Kosa ajira ujue kama ulioa ama uliolewa.
Kama ulioa ama uliolewa. Kwa sababu wanawake ni viumbe dhaifu. Na kwa sababu ya udhaifu wao, wewe kama mwenye boma, wewe ndo kichwa cha boma, unafaa kuelekeza. Vitu viwili hufanyika. Mwanzo, kuna shinikizo kutoka kwake kama kimaumbile. Pili, wewe kama mwanaume, je, wewe ni mwanaume kwa sababu una hela ama hauna hela? Wacha nikwambie, nimekuwa nje kwa mwaka mmoja unusu. Na kukosa kazi mwaka mmoja unusu kwa mtu ambaye hajawahi tafuta kazi. Mimi kwa miaka 15 nimekuwa nikiitiwa kazi hadi mwaka 2019, wakati ambapo mambo yalibadilika. Kaambiwa no, we cannot afford you anymore, mshahara wako mkubwa sana. So kipindi hicho ni kujituma kurudi pale. Mimi namshukuru mzazi wangu kwa kitu kimoja, alinifunza unyenyekevu. Kuna wakati kipindi fulani labda ningemlaumu baba kwa sababu baba na yeye kwa sababu ya mambo hayo nayazungumzia Tonton's Call, alikuja akaharibu kazi. Ikapatikana kwamba sisi tumerudi kuishi wapi? Vitongojini. Kibira, najua Katwekera, Lindi, Kisumu ndogo, Laini Saba, Toi, unaona?
Toi.
Naijua Kibira nje yote, naijua kabisa kwa sababu nimeishi huko. Sasa ni shida gani ambayo itanikumba ambayo sijaizoea? Nimezoea maisha ya kifahari, nimezoea maisha ya kichochole. Sio ni kitu kipya, lakini cha msingi ni yule mwenzako wa ndoa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu alinijalia. Unajua maandiko matakatifu yanasema ukimpata mke mwema umepata kitu kizuri. Naomba asiwe anasikiza kwa sababu pia naye asije akasifiwa sana.
No, hajaamka ni weekend.
Lakini si rahisi kwa mwanaume kukosa kazi. Mwanaume Tuliumbwa kufanya kazi. Na tena maandiko yanasema yeye asiye kazi asile.
Asiyefanya kazi asile. Naam.
Sasa usipofanya kazi usile. Sisi wanaume kuna kitu kinakusukuma na kuambia jamani, wewe ni mtu ambaye unafaa kufanya kazi, una kazi. Naweza kufanya kazi, nina uwezo wa kufanya kazi, nina hamu na ari ya kufanya kazi, lakini kazi haijipi. Ni kitu kinaweza kumweka chini mwanaume wa yeyote. Baadhi ya wale ambao tulitoka nao, kwa sababu wale tuliopoteza kazi nao katika ile ng'ambo nyingine ni watu 160. Hao ni watu wengi, watu wenye tajriba zao, watu wenye uwezo wa kufanya kazi. Kuna wawili, ni watatu ambao walijaribu kujiondoa uhai. Kwa sababu si rahisi. Kuna wawili walifaulu kujiondoa uhai, kuna mmoja mpaka sasa hivi amekomaa, yuko hospitalini. Sio rahisi kwa mwanaume.
Baadhi walikuwa so depressed.
They were depressed. They were depressed. In fact, hata kwa sasa hivi tunavyozungumza, nimetoka kipindi kama dakika 20 hivi zilizopita, kuna mtu nazungumza naye niambia, jamani Titi, mimi nitakuja kufa mkiona hivi. Mpaka sijapata kazi mpaka leo hii. Na ni jina kubwa. Nikilitaja utalitambua. Ni majina makubwa ambayo yako huku nje. Kwa hiyo si rahisi kaka. Sio rahisi.
Oh, aitwa nani huyo mkeo? Ama utanong'onezea?
Maria.
Maria. Maria nani?
Mtoto wa Kitaveta.
Make mimi najua Maria mtakatifu.
Mtoto wa Kitaveta. Na majina yana uzito, usimuite mtoto jina lolote. Ana tabia za Maria Mtakatifu.
Lakini huyu anaitwa Maria.
Sasa mimi ikifika hapo mimi napenda kubana sana.
We. Kwa hiyo unasema watu tuende Taveta?
Taveta utapata
Ama ilikuwa hiyo ilikuwa ni kismat chako tu.
Tuseme ni Mungu ndio, lakini tangu mimi nafikiri nilipenda, maybe Mwenyezi Mungu alisema huyu ndo anakufaa kwa sababu yeye anawezana na wazimu zangu, na nina wazimu kwa kweli.
Kwa unasema kipindi chote hicho Maria alikuwa ndilo koti lako, mwavuli wako wakati wa jua na mvua.
Alikuwa wakati wa jua na mvua ndio nilikuwa nafanya na nilikuambia kwamba nilijaribu kufanya uchuuzi hoka katika kipindi si kitambo sana 2019.
Ukiuza nini?
Nimejaribu kuuza socks, nimejaribu kuuza viatu, nimejaribu kuuza ndizi, nimejaribu kuuza, nimefanya ukulima, naenda kule Naivasha sehemu hizo nanunua makabeji na kuja kuyauza Marikiti, katika hali ya kujituma. So unajisahau kwamba wewe ni celeb, na ndio nasema mtu awaye yote ambaye ananisikiza usiweke kwamba wewe ni celebrity. Celebrity is a fallacy. Hakuna kitu kama celeb. Celeb ni wakati unazo mfukoni Kauleni.
Huyo ndiye Titi Nagwala, angalia akiuza socks na miaka 4 5 nilikuwa napishana naye barabara. Ulikuwa na Prado kama 4 hivi ama mabenzi matatu.
Magari, hata wakati huo gari lilikuwepo,
Lakini mafuta lipo.
hata sasa hivi lipo, silitumii. Kuna kitu nimejifunza kaka, wakati nikiwa nje. Gari langu nilipeleka hotelini kwa sababu nilijiuliza, ndio mimi ni watu wataniita Titi Nagwala, mfalme wa rumba, ndio unaniona na gari la kifahari, lakini siwezi kulipia madeni yangu kwenye benki, mortgage na vitu kama vile. Sukuma lile gari liniletee mihela, lilipe madeni haya, nunua, chukua matatu yako, ingia pale, nenda shughuli zako. Haikukati mikono, haikuondoi chochote kupanda matatu. Unaelewa? So gari halikufanyi kuwa unajua kuna watu wengine hujiona ni miungu kwa sababu ya labda hela ambazo tumezishika. Na nimeshika hela nyingi, nashukuru Mwenyezi Mungu. Nimetembea sehemu nyingi za dunia na nimeona mambo mengi. Lakini kile cha msingi zaidi ni kwamba maisha ni mawimbi. Unaona mawimbi pale baharini. Bahari lina nguvu kwa sababu halipingani na mawimbi yenyewe. So flow like a river, don't resist. Mambo ni mazuri ni mazuri, mambo ni mabaya ni mabaya. Ni maisha.
Ni maisha. Kipindi hicho kodi ya nyumba analipa nani? Ama oh, ulikuwa una fikiri una ama nasahau.
Na sasa una nyumba ya kifahari Karen.
Mungu mbele. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba aliniwezesha nikajenga.
Ukajenga.
Lakini kwa vile nilivyojenga na mahesabu yangu hayakuwa yanaingiana, ilibidi ni mweke mtu pale ile nyumba ya kodi na mimi niende nijirejeshe chini kidogo ni kodi. Unaona? Kwa hivyo kodi amelipa mke wangu, mimi nimelipa karo ya shule na mambo mawili matatu, tukisaidiana hapa na hapa. Ndo hapo sasa.
Kwa faida ya mwenzangu anayesikiliza sasa hivi redio, ni swali watakuuliza ili watakupigia simu baadaye. Huyu Maria Mtaveta huyu labda ana dada mdogo ambaye ama ni yeye pekee huko kwao?
Ana dada wawili, mmoja ameshachukuliwa kule Tanzania.
Aha.
Wajua mke wangu ni nusu Mkenya nusu Mtanzania.
Habari njema hiyo.
So huyu mdogo anayemfuata sasa bado anatafuta mume.
Aha. Sawa, kila laheri. Titi Nagwala, raha sana kuzungumza nawe. Tutakuwa tunayamega mengi sana. Kabla hatujaagana, unamshauri nini huyu kijana analenga kuwa mtangazaji ama ni mtangazaji ulivyosema, anajiona selebu sasa hivi, anapaa angani? Titi, umeona, unamwambia nini?
Usiingie kwa taaluma ya utangazaji kwa sababu unatafuta kuwa celeb. Hata yule muosha choo anaweza kuwa celeb pale. Celeb, hakuna jamaa yani uosha choo tukakubali kama Mr. So and so, unaona? Ingia katika fani hii kwa sababu kuna kitu ambacho unachangia. Mimi nikiondoka na sijabadilisha maisha ya msikilizaji mmoja angalau, najihisi huwa silali wakati huo, najisikia ni kama nimempotezea wa msikilizaji wangu wakati. Walao utamfanya afurahi, walao utampatia changamoto, walao utamjenga kwa kumtafutia labda amepata kazi ama umempa mawaidha fulani ambayo yatamuondoa katika mnaso wake ambao umekuwa ukimsumbua kwa muda. Usiingie tu pale kwa sababu unataka kuwa celeb, na usiingie pale pia kwa sababu unataka kuwa milionea. Watangazaji sio milionea. Sisi tuna mwito fulani, Mwenyezi Mungu ametuweka pale kwa sababu fulani. Sasa ukishatambua hivyo, mambo yako yanakuwa sawa. Ukija na mawazo ya kuwa unataka kuwa celeb mambo yako yatakuwa segemnege. Tumewaona wengi. Tumewaona wengi tu.
Baadhi yao mmefanya nao kazi sasa hivi ni magavana. Wengine walipotea, nakumbuka kina Kioko, kina Nzisi. Unawakumbuka safari imekuwa ndefu.
Nakumbuka vizuri. Ni familia ndogo ile. Unajua familia ya utangazaji sisi ni wachache mno. Sio hatuko wengi. Na ni kama kufanya idara tu ya mojawapo ya serikali. Unaweza kupigwa uhamisho, transfer, ukatoka Wizara ya Afya ukaenda ya Kilimo. Kwa hiyo unatoka hapo unaenda pale. Sisi ni familia moja tu.
Aha.
So wale wapo, na kwa wale ambao ni magavana, Mwenyezi Mungu amewawezesha hilo na tunashukuru.
Umezungumzia transfer ukanikumbusha lilikuwa linanitoka hili. Mkuu wa idhaa ya radio zote hapa Standard Group, Tom Japan, Papa TJ, katika hivi vyombo vya habari wanamuita Roman Abramovich, yule mmiliki wa Chelsea.
Asante.
Pana fununu mitandaoni kwamba uhamisho wako wewe kuja Radio Maisha, wanazungumzia ni uhamisho kama wa Lionel Messi kwenda PSG kutoka Barcelona.
We nawe. Mbona unapeana mifano ambayo haifai? Sijasikia ukizungumza kuhusu timu kubwa Manchester United. Mimi naona unatajataja tu vijitimu timu. Sijui sasa mbona unaharibu?
Naomba radhi. Anaitwa Titi na your parting shot kwa msikilizaji Titi wa Nuru ya Lugha. Weekend kama hii unajishasha, unapatikana wapi? Najua utaanza vilabuni na nini, lakini unamwambiaje bwana?
Namwambia usiwe na stress. Kama Mwenyezi Mungu amemlisha, mimi napenda kupeana mawazo. Hebu tafakari kuhusu maisha ya ndege. Ndege yule hufanya kitu gani cha mwanzo akiamka asubuhi? Yeye huanza kuimba.
Na yule ni ndege ambaye hana thamani machoni pake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kwamba mimi nimeumba kiumbe ambacho ni zaidi ya viumbe vyote hapa duniani. Lakini ndege akinyanyuka asubuhi mwanzo apige mapawa yake, kitu cha kwanza ni kumwimbia Mwenyezi Mungu wake. Wewe mbona unafikiria wewe utaweza kutoboa maisha haya bila ya Mwenyezi Mungu? Pili, huyu ndege hajasoma. Huyu ndege hajui ndio naambiwa ukiwa na akili kama za kuku wewe hauna akili kabisa. Lakini licha ya kukosa akili, anamtegemea Mwenyezi Mungu, anajua Mwenyezi Mungu amepanga maisha yangu. Mbona tunajitesa? Mbona tunaweka lazima tunataka njia za mikato? Unafikiria ukiwa usipokuwa mfisadi hautatoboa. Nani amesema lazima uwe na magari ya kifahari ndio ufurahie maisha yako? Wako wapi akina Kirubi leo hii? Tafakari, ishi tu. Ishi tu. Wajua kuna kitu kimoja nakupendea sana Ali. Wewe ni mtu wa watu. Wewe ni mtu wa watu kwamba ukikutana na Ali yeye hana ubaguzi. Ni watchman pale nje, utazungumza naye kana kwamba ni director kule juu. Umekubalika na kila mtu. Hivyo ndivyo kuishi na watu. Lakini kuna watu ambao wanakuja na viji competition vya kipuzipuzi. Unaleta competition mpaka kwa yule ambaye mnafaa uko timu moja, alafu kama watu vile huwa mnafanya kwenye Arsenali. Huyu ni mwenzako kwenye Arsenali lakini bado mnapishana, ni kama
Piga kiatu.
unaona? So kauli yangu ni kwamba God, Mwenyezi Mungu hajamalizana na wewe. Alumradi ungali hai, hujafa, hujaumbika. Na sote tuko katika mizani sawa machoni pake Mwenyezi Mungu. Hilo tu.
Raha kuzungumza nawe, kutenga muda kuzungumza nasi, Nuru ya Lugha, Radio Maisha, kila siku za wiki kuanzia saa 1 hadi saa 4. Rumba Republic.
Bandeko babolingo ndeko wabino TiTi Nagwala dokotolo wa maladi na motema nayo tokomona na tokokutana pano pano katika mitambo ino ino, radio zaidi ya radio, Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Ino ino hapa hapa. Wewe unasemaje? Unaongeza ano ano.
Tutakutana pano pano katika mitambo ino ino.
Santa, kila laheri baba.
Shukran baba.
Always a pleasure talking to you.
Tutaonana, always a pleasure. Tuko pamoja wazee.
Santa.
Asante.